Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo nimekuja na ujumbe adhim sana, na ujumbe huu kumtolea dada yetu ambaye walilahi alhamdu amejitahidi sana katika kujitolea kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametufanyia jambo kubwa. Nadhani tulitangaza kwamba tuna matatizo ya ofisi yetu kwa ajili ya kupiga bati, kwa sababu watu wanakaa kwenye jua hali ya kuwa kuna watoto wadogo, kuna watu wazima, kuna wengine wajawazito, kuna watu wanapata shida kwa ajili ya paa au tunasema kwa ajili ya kufunika juu, ili watu waweze kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakapata dua iliyokuwa kheri. Lakini walilahi alhamdu, dada yetu amejitolea kwa kadri Mwenyezi Mungu alichomwezesha. Ametutumia baadhi ya fedha mwezi uliopita na mwezi huu. Kwa hiyo tumebahatika lillahi alhamdu kuweza kupata mabati 100. 100 kama na something na kitu, kutokana na bei ya mabati sasa hivi, kama najua ilivyopanda, baadhi ya mabati yamepanda. Lakini tunasema hii ni kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Unaweza kuwa una mali, unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa una uwezo, unaweza kuwa una kila kitu katika maisha yako, lakini wallahi alazim ikawa huwezi kujitolea kwa sababu ya Allah. Lakini dada yetu yuko Marekani, amenitumia pesa hizi, na sisi kawaida yetu ni kumuombea dua yeye na familia yake, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani, fa amma man ata wattaqa wasaddaka bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Basi yule ambaye sawa anayetoa sadaka, anayetoa kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya mambo ya kheri, basi akasadikisha yale mambo ambayo ameyafanya kwamba anamtolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasadaka bilhusna, akatoa sadaka katika mambo ya kheri, basi fasanuyasiruhu lilusra, tutamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Na wewe ambaye umeangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, sijui unasubiri nini katika kujitolea kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dada yetu anapatikana katika nchi ya Marekani. Siwezi kutaja Marekani, labda nikamsema anaitwa fulani, labda anakaa katika Marekani, labda anakaa katika mji fulani. Hii inabakia ni siri yangu mimi na yeye. Lakini jambo ambalo amelifanya kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Na fadhila za kutoa kama jengo kama hili, jengo hili litakuwa lina nasari ya Kiislamu, litakuwa lina madrasa kubwa kabisa, na tunatarajia kulifungua kuanzia Januari. Na sasa hivi tuko katika process mbalimbali, na kwa vile tushapata mabati, tunataka sasa hivi tupate angalau zile kenchi za kuweza kufunika pale, na pesa ya fundi tuweze kufunika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasanu yassiruhu lilusra. Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah akufanyie wepesi, ewe dada yetu uliyekoko Marekani, uliojitolea kila mwezi kutumia sadaka hizi kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine na wao watasubiri mpaka siku yao ya mauti ifike. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Siku ya mauti ikifika, basi wallahi alazim hutokuwa na nafasi ya kwenda kutoa sadaka. Utaanza hapo fa asaddaka wa akun minas salihin, nikatoe sadaka niwe katika mtu mwema. Mwenyezi Mungu hairishi nafsi ya mtu. Una 200, una 300, wakati wako saa hizi. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, wasayujannabu al-atka allati yu'ti malahu yatazakka. Sawa, na amchaye Allah ataepushwa na moto ambaye mali yake anaitoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa mali usitarajie kwamba mali ile labda ataitumia mtu, unaitoa kwa Allah. Wasayujannabu al-atka allati yu'ti malahu yatazakka, ile mali inakwenda kukutakasa. Kwa hiyo na sisi wangapi ambao wana mali lakini kutoa hawawezi, lakini dada yetu inshallah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia moyo wa kuweza kutoa, na sisi kawaida yetu ni kumfanyia dua. Tutakuja kuona eneo ambalo tunataka tulifanyie kazi, na dada yetu ametupatia bati hizi, ametuletea michango wake mkubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu, in tubdu sadaqatikum fa ni'ma hiya an tukhfuha wa in tu'tu al-fuqara fa huwa khairun.
Mkijitolea sadaka yenu kwa sababu ya Allah, basi neema Mwenyezi Mungu itakupatia. Lakini vile vile mkitoa sadaka katika njia za Mwenyezi Mungu, basi hiyo fahuwa khairu lakum, ni bora. Tuangalie, sadaka inasafisha madhambi. Sadaka inamfanya mtu mwenye maradhi, ugonjwa, kama umetupua sihiri, wewe una majini, wewe una mitihani, watoto wako hawafahamu shule, watu wako, basi wewe pendelea sana kutoa sadaka ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa katika lile. Ndio bwana mmoja alitunga mashairi akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Baada ya kusoma dua hii, basi Mungu alimfungulia. Alimwambia vipi? Alisema nadhartu ila samai, nadhartu ila samai wa qultu rabbi. Aliangalia mbingu akasema, Mola wangu. Alikuwa na shida, alikuwa na mitihani, alikuwa na maradhi, ana ugonjwa wa kuanguka huyu, sawa, alikuwa na vijimali vyake vidogo tu alivitanguliza msikitini, akaenda akatoa kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vimali vidogo. Lakini alivyotoa ile mali akasoma dua, na kupasiri wewe unatoa sadaka yako, hebu soma dua hii. Alipotoa ile mali akasema nadhartu ila samai wa qultu rabbi, nikanyanyua mikono yangu baada ya kutoa vibuzi vyangu nimeviuza kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, nikasema ya Rabbi ataituka taiban arju siwaka, nimekuja mbele yako Mwenyezi Mungu, sina kitu tena. Nilikuwa na vibuzi vyangu vile nimevitoa kwa sababu ya Allah, lakini sina kitu tena. Ataituka khasi'an walqalbu yabqi, nimekuja mimi niko peke yangu, walqalbu yabqi, na moyo wangu unalia. Yani moyo wake unalia kwamba ametoa sadaka amebakia mtupu, lakini anatarajia fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiyo atakayempa kile alichokitoa. Wa mali fil wara rabbun siwaka, na mimi sina mola apase kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na kufundisha dua hii isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana al-abdu dhaifun wa anta rabbi, mimi ni mola dhaifu na wewe ndo Allah. Mimi ni mja dhaifu na wewe ndo Allah. Yani yeye ni mja dhaifu, wa anta rabbi wa mali malja illa himaka, na sina pa kuegemea mimi. Sasa hivi nishakuwa maskini fukara, lakini umaskini wangu haumaanishi kwamba nisikutolee wewe Allah sadaka. Amenyosha kidole juu, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii, wa mali la arju siwaka, sina isipokuwa na kutegemea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana al-albu alladhi kasabtu al-khataya, mimi ni mja ambaye nina madhambi chungu nzima. Kwa hiyo na wewe dada yetu ambaye umetoa sadaka hizi na kufundisha, hebu soma dua hii, na yule ambaye atachangia tena katika dua hii, atachangia tena katika kutoa kwa sababu ya madrasa hii na shule hii kubwa ya Kiislamu, basi aombe dua hii, wa anta Allahu tarham man ataka, na wewe ndo Mwenyezi Mungu ambaye unamrehemu yule ambaye unayemjia. Fajudli ya karimu biqaidhin afwi, naomba ewe Mwenyezi Mungu unipe afwa, unipe imani niweze kutoa zaidi, unipe imani kwa sababu ya kusaidia, unipe imani kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Wayassir ila almaisara ala hadaka, hapa ndo palipompa utajiri huyu. Wayassir ila maasara ala mahadaka, hebu nipe yasari, hebu nipe vitu nifanyie mipango yangu iweze kunyoka, nipate angalau vijipesa vingine baada ya kutoa vijipesa vipesa ambavyo nimevitoa. Wahabli min ladunka hudan wa nura, na unipe kutoka utukufu wako Mwenyezi Mungu nuru na uongofu. Wasia fi ilahi min ataka, na unaponishushia ile riksi ishushe moja kwa moja ije katika mikono yangu, subhanallah. Wa bil barakati, na unipe baraka. Wa asaidu an ahli baiti, niweze kusaidia watu wangu. Hii ni dua kama una shida ndugu yangu, kama una matatizo ya riksi na ulishatoa sadaka kuitaka riksi yako iweze kuja kwa ajili ya Allah, basi dua ni hii, isome kwa uwezo wa Allah. Wasalba bitaubatin min athiqabi akrama bil khairi dunan ilahi ya mujiba man daaka. Ewe ndo Mwenyezi Mungu ambaye unajibu kwa jambo ambalo unaloomba. Kwa ndugu yangu wewe ambaye umejitolea katika kutuletea sisi mabati, hii ni dua kwa ajili yako na tutakufanyia dua hizi. Na wewe ambaye bado umeangalia dua hii ukasema kweli maneno anazungumza Sheikh Damba ni maneno ya kujitolea kwa sababu ya Allah, na mimi najitolea, basi kama katoa mabati mimi nitaleta fundi, kama katoa mabati mimi nitajazia mabati mengine, kwa sababu tunahitaji mabati 250. Sasa tuna mabati 150 karibu, sitaki nitaje gharama shilingi ngapi, lakini tuna mabati 150 tunahitaji kufunika ili mradi madrasa ianze kusomesha watoto wetu. Na fadhila katika za kutoa nakwambia, na ubora kutoa. Lakini jambo lingine leo nataja fadhila za kumtolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jinsi gani ya kufunguka juu ya mitihani ambayo unayo. Je, umeshatoa sadaka yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unatarajia nini kwa Allah? Unataka kitu gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo sasa unaweza kuisoma dua maalum, babun maftuhu lisail, yule mwenye vifungo, Yule mwenye dhiki aombe dua hii, yule mwenye matatizo ambaye anatoa, ukitoa $1, ukitoa $2, ukitoa $100, $3 kwa sababu ya Allah, hebu soma dua hii, isikilize vizuri dua hii. Ilahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aghlaqtul muluka abwabiha, nakwenda mimi kwa wafalme wamefunga milango yao, mimi ni maskini, nakwenda kuomba kazi, mimi ni maskini, nakwenda ofisini watu wananifukuza, nakwenda katika nuru watu wananifukuza. Aghlaqtu abwabi almuluk, wafalme watu mabosi wananichukia. Wababika maftuhun lisail, lakini jua mlango wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maftuhun lisail, peke yake ndo unaweza kufunguliwa. Unajua vipi? Siri gani hapa nakupa? Kwa mfano wewe una maisha dhiki, una mitihani ya kazi, una mitihani ya watoto, lakini utakwenda kwa mganga, utakwenda kwa mshirikina, labda una mitihani ya kazi, utakwenda kuomba kazi maeneo maalum, lakini wale watakufukuza wewe, watakwambia bwana, bwana wewe toka. Lakini babu wa babu kalmaftuhu lisail, lakini angalia mlango wa Mwenyezi Mungu uko wazi kila wakati, anajibu maombi. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kwa hiyo unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilahi, Mwenyezi Mungu, gharatin nujumi wa namatil uyuni wa antal hayyul qayyum, mwezi umelala, sawa, namatil uyuni, macho yamelala, lakini anasema antal uyuni wa antal hayyul qayyum la tanam, jicho lako Mwenyezi Mungu halilali kwa yule anayeomba, yule mja ambaye ana matatizo, ana ugonjwa, ana maradhi, anaomba al-uyunika al-hayyu, basi uwezo wako na baraka zako unakuwa mkubwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, ay Mwenyezi Mungu, ya man tamillu min hulwatin wa dhaqalta alsinatil khaifin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndo mwenye vinywa hivi vya waja wema, kinywa cha mja mwema kinapotoa dua kuomba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu ile dua. Sasa waja wema wanaombaje? Waja wema wanaomba tadharruan wa khufya, wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hofu na matarajio, wakitarajia baraka kutoka kwa Allah. Na ndio maana unapotoa sadaka hii tunakuombea dua, tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili akufungulie katika jambo ambalo umeliomba. Anasema wa madaihu alkhashiina ighfir lana dhunubana, tusamehe madhambi yetu, bihalatina bainina wa baina wa hafadhana ala kulli ma sa'alna min ta'atika almubaraka, na kila ambalo lililokuwa limeganda katika maisha yetu, basi tunakuomba utujalie, utufungulie. Allahumma, Mwenyezi Mungu, inna nas'aluka fi'la alkhairati, tupe katika vitendo vya khairi, sawa, wasaluka ma hubbika wa hubbu man yuhibbuka, na tunapenda kumuomba yule ambaye anaomba, sawa, akakubali yule anayemwomba akawa ni mbora katika yule ambaye anayeomba. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unafuatia channel yetu ya New Nuru Cinema, hizi ni moja katika adiyatil madhkura lilfuqarai, ni dua ambazo zitakutoa katika umaskini, zitakupeleka katika utajiri baada ya kutoa. Maana unapotoa wewe omba dua na sisi tutakufanyia dua. Kwa hiyo dada yetu usikofu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokea mchango wako kwa ajili ya familia yako, amepokea kile ulichokituma kwa sababu ya neema ambayo sisi umetupa, na walilahi alhamdu, Mungu atakujalia utafanikiwa katika maisha, na mwingine atakayejitolea kwa sababu ya Allah naye atafanikiwa kwa ajili ya Allah. Cha muhimu tu, duu rabbakum tadharruan khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Yeye Mwenyezi Mungu ndo mbora na mwenye kuondosha mabalaa mbalimbali, maradhi, mitihani, sihri. Utajitolea kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba namwambia dada yetu aliyekuwa Marekani, sitaki nimtaje, sitaki nitaje yuko eneo gani, lakini kama anaangalia channel hii amejitambua, ametuletea pesa mwisho wa mwezi ule na mwezi huu tumepata mabati 150, tunataka mabati 100, na ninaamini kwa imani yake anaweza akaongeza akatokea mwingine kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunahitaji kumalizia pale, tuinue kozi tatu, alafu ili madrasa iweze kuanza kufundisha. Tunataka tufundishe wanafunzi, iwe nasari kubwa kabisa biidhnillah, watoto wapate masomo ya dini, watoto wapate malezi bora ya dini, malezi ya maadili yameondoka, wapate maadili ya dini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, eneo letu litaonekana hapo, mtaliona eneo ambalo tunalo biidhnillah. Eneo hilo ndio linahitaji kusaidiwa katika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.